أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه ونؤمن به ونتوكل عليه ونثني عليه الخير كله، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. إنه من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله، نبيا أعطاه الله شجاعة موسى وشفقة هارون وعظمة سليمان وإقدام داود وبواسطة يحيى ورحمة عيسى وصبر أيوب. بلغ العلا بكماله، كشف الدجى بجماله، وعظمت جميع خصاله، صلوا عليه وآله. أرسله الله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد في الأولين، وصل وسلم على سيدنا محمد في الآخرين، وصل وسلم على سيدنا محمد في النبيين، وصل وسلم على سيدنا محمد في المرسلين، وعلى آله وصحابته ذوي الشرف العظيم. أما بعد. Ama baada ya mukaddima huo wa kumhimidi Allah na kumtakia rehma na amani kiongozi wa umma huu Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ama hakika ndugu zangu, Bwana Mtume wakati anaondoka ulimwenguni, miongoni mwa nasiha alizotuachia alisema, taraktu fikum amrain, Waislamu nimekuachieni mirathi, na hii ni mirathi Rasulillah, nimekuachieni kwenu nyinyi mambo mawili, na kama mtashikamana na mambo mawili hayo hamtopotea mpaka kinasimama kiyama. Mambo mawili ambayo Mtume ametuachia ni wahai ambao unatuendesha sisi, Kitabullah, basi ni kitabu chake Allah Qur'an, na sunna zake yeye. Ahmad Shauki anasema, li aimanihim nuran dhikrun wa sunnatun fama balu haliki dhulumat. Waislamu kuliani mwao wana taa mbili kama tochi mbili zimeangaza, tochi ya Qur'ani na tochi ya sunna, lakini maajabu wanatembea bado katika kiza cha imani, kiza cha akhlaki njema, kiza cha ilmu. Ukipiga mahesabu na hili halipingiki, hasa hapa kwetu hapa Tanzania, utakuta masala ya kiilmu Waislamu utakuta wapo nyuma sana. Haikupendeza kwa zile nasaha alizotuachia Mtume, mtu asiokuwa Muislamu awe na elimu kuliko sisi. Hilo halijawahi kuthubutu katika zama zilizopita. Ni sisi kama tumezua bid'a, basi ni sisi kukosa elimu na wale ambao si Waislamu wakawa na ilmu kuliko sisi. Kwa hiyo elimu tumebaki nyuma, imani, ustaarabu. Utafikiri dini yetu haituamrishi, bali utashangaa wale ambao si Waislamu wanaishi maisha mara nyingine ya Kiislamu, na inshallah kidogo kidogo watakuja kumkubali Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. George Bernard Shaw alipoisoma historia ya Mtume akasema, kama kuna vitabu vingine vimebaki basi mnipe nisome. Na haya matatizo yanayozuka duniani, huyu bwana kama atafufuka Basi sasa hivi dunia nzima inanyamaza. Yaani huyu pamoja na ukafiri wake tayari ashaanza kumkubali Bwana Mtume, rehma na amani ziwe juu yake. Sasa ndugu zangu wa Kiislamu, Qur'ani ina njia nyingi sana za kusomwa. Qur'ani inasomwa matnan, inasomwa kimatini, sehemu ya te isiite twe, tafsiran wa ta'awila. Inasomwa kimatini, kuna visomo vingi, kuna tartil, kuna tajwidi, kuna nini, kuna viraati, kuna makamati. Alhasiri kinachotakiwa ni Qur'an, al-ityanu bil jayyid, kuileta uzuri sana Qur'an. Kwa sababu Qur'ani ni kama wimbo mzuri sana. Qur'ani ni zaidi ya shairi, na Qur'ani na fasaha. Sasa leo ninanihiriri Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, Bwana akikubarikia sauti na ujana uliokuwa nao, alafu sauti yenyewe hukupeleka katika music, umepeleka kwenye Qur'ani, mimi nasema wewe umechaguliwa. Ilikuwa maisha yako kila siku udondoke rakaa mbili umshukuru Mwenyezi Mungu, kwa sababu tunao. Mimi naye rafiki yangu mmoja akasoma Saudi, amesoma viraati vyote, lakini Allah hajampa sauti. Na akisoma utafikiri hajasoma, utafikiri hajakaa darasani, lakini humwambii chochote. Vitabu vya Hafsi kajaza hivi, vitabu vya Warshi kajaza hivi, lakini Allah hajampa sauti. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu akikupa voice mshukuru sana. Lakini pia hata kuzungumza pia, naye rafiki yangu mashallah ni shekhe kweli kweli, tokea tunakuwa si tunamuona asoma tu, lakini Mwenyezi Mungu hakumpa balagha ile ya kufikisha. Kizungumza kidogo anaongea kwa kutaataa, kwa kutetemeka, humuelewi, unaweza usema hakusoma. Hizi ni fadhila ambazo Mwenyezi Mungu anazidisha. Niko na Sheikh Abdullah Rajab, bila kumtambulisha watu wengi sana wanamjua. Ni msomi mzuri sana wa Qur'an. Ni miaka mingi sana mimi katika wasomaji wengi waliokuwa Tanzania, basi mara ya kwanza kumuona msomaji tena kwenye CD kabla ya haya ma YouTube. Sijui kama YouTube silikuwepo, tulichelewa. Basi mimi mara ya kwanza kabla ya wasomi, basi nilimuona shekhe alisoma Magomeni. Kuna mmoja kati ya mashekhe wazungumzaji alialikwa katika msikiti huo, nafikiri unaitwa Kichangani kama sijakosea, Mungu wangu. Basi nilimuona akisoma, nilifurahi kweli kweli katika ile kaseti. Sasa kuna pahala naendaga na mimi kutoa maneno mawili kidogo aljuma, basi nikiwa nikienda pale nafananiza, ndo atakuwa yeye, umeona, lakini yule alikuwa mkali au yule atakuwa wa Masri ile, kumbe ndo yeye. Sasa leo tuko naye hapa mashallah. Kwa hiyo leo atatupa raha ya Qur'ani mashallah. Na mimi nasema tuwe tunafuatilia sana Qur'ani zao mara kwa mara. Tanzania pia tuwe na sifa ya kujikubali kwamba na sisi inshallah, kumbe tukiwezeshwa weekend tunaweza. Hapa Tanzania usione hivi Sheikh Abdullah Rajab, elimu za Masri ziko, elimu za Saudia ziko, elimu za wapi ziko. Kuna watu ni wazuri kweli kweli. Ni wazuri kweli kweli. Niko na mwingine ni Hiririju bingwa Huraira. Mashallah, Mwenyezi Mungu amjalie asihusudike Huraira. Ana sauti nzuri. Yaani jana tu nilikuwa mimi napenda hata akizungumza ile fasaha yake. Jana nilikuwa namwambia, naye ni shahid. Nilikuwa namwambia Huraira, wewe ukizungumza kwanza una fasaha. Kitu cha pili, ile sauti yako ni tamu. Hata inshallah kheri unaongea mazungumzo ya kawaida, hata kama unaulizia mtaa mtaa, ile sauti yako ni nzuri. Yaani Allah anavyojua kuumba vitu. Alafu bado unazungumza mara nyingine shairi, kaswida ambazo zinasisimua kumzungumzia Mtume, Ama hakika kama unazungumza umauti wake watu watalia tu. Kama unazungumza kumliwaza mtu lazima atawaliwazika tu. Hizi zote hizi ni neema za hali ya juu kabisa. Sasa nisisonge sana baada ya kutambulisha, niwakaribishe, lakini pia niwaombe kwamba inshallah isiishie leo, ili watu wapate kupata raha, alafu mwishoni nami nitakuja kurudi tena inshallah. Naona nianze kwa sababu nipo kulia, wacha nianze kulia, nianze na Sheikh Abdullah Rajab inshallah atupe atakachotupa, si tumeridhika. Karibu Sheikh wangu, tafadhali sana.
Asante. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. إن هذا القرآن يهدي للتي هي أقوم ويبشر المؤمنين الذين يعملون الصالحات أن لهم أجرا كبيرا. وأن الذين لا يؤمنون بالآخرة أعتدنا لهم عذابا أليما. ويدعو الإنسان بالشر دعاءه بالخير وكان الإنسان عجولا. ويدعو الإنسان بالشر دعاءه بالخير وكان الإنسان عجولا. ويدعو الإنسان بالشر دعاءه بالخير وكان الإنسان عجولا.
إن هذا القرآن يهدي للتي هي أقوم ويبشر المؤمنين الذين يعملون الصالحات ويبشر المؤمنين الذين يعملون الصالحات أن لهم أجرا كبيرا. وأن الذين لا يؤمنون بالآخرة أعتدنا لهم عذابا أليما. ويدعو الإنسان بالشر دعاءه بالخير وكان الإنسان عجولا. ويدعو الإنسان بالشر دعاءه بالخير وكان الإنسان عجولا. وجعلنا الليل والنهار آيتين وجعلنا الليل والنهار آيتين فمحونا آية الليل وجعلنا آية النهار مبصرة لتبتغوا فضلا من ربكم ولتعلموا عدد السنين والحساب وكل شيء فصلناه تفصيلا.
وكل إنسان ألزمناه طائره في عنقه ونخرج له يوم القيامة كتابا يلقاه منشورا. اقرأ كتابك كفى بنفسك اليوم عليك حسيبا. وكل إنسان ألزمناه طائره في عنقه. وكل إنسان ألزمناه طائره في عنقه ونخرج له يوم القيامة كتابا يلقاه منشورا. اقرأ كتابك، اقرأ كتابك، كتابا يلقاه منشورا. اقرأ كتابك كفى بنفسك اليوم عليك حسيبا. من اهتدى فإنما يهتدي لنفسه ومن ضل فإنما يضل عليها. وكل إنسان ألزمناه طائره في عنقه ونخرج له يوم القيامة كتابا. كتابا يلقاه منشورا. اقرأ كتابك كفى بنفسك اليوم عليك حسيبا.
من اهتدى فإنما يهتدي لنفسه، ومن ضل فإنما يضل عليها. ولا تزر وازرة وزر أخرى، وما كنا معذبين حتى نبعث رسولا. بسم الله الرحمن الرحيم. اقرأ باسم ربك الذي خلق، خلق الإنسان من علق. اقرأ باسم ربك الذي خلق، خلق الإنسان من علق. اقرأ وربك الأكرم الذي علم بالقلم، علم الإنسان ما لم يعلم.
الله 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 الله، جميل جدا برضه.
اقرأ وربك الأكرم الذي علم بالقلم، علم الإنسان ما لم يعلم.
الله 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 الله، تيجي عليك.
الذي علم بالقلم، الذي علم بالقلم، الذي علم بالقلم، علم الإنسان ما لم يعلم. صدق الله العظيم.
Alhamdulillahi, masha Allah. Maneno ya Allah mazuri, matamu, yamesomwa kwa ufundi wa hali ya juu na ubunifu na kwa sauti mbalimbali. Ukiingia kwenye viraati mumo, kwenye makamati usiulize, kwenye sauti wanasema hujui kusoma na picha pia huoni. Mwenye masikio haambiwi sikia. Tumesikia Sheikh Abdallah Rajab, wallahi alazim, Mwenyezi Mungu akulipe akuwekee katika mizani yako ya hasanati siku ya Kiyama.
Amin.
Naomba nikuulize swali la uchokozi kwa niaba ya watizamaji.
Sawa.
Hivi Sheikh Rajab, pengine mimi mtoto wangu kazaliwa, nimekusanya watu kidogo, au na kijisherehe, pengine naozesha, au pengine tuna hadhara yetu ya kumsifu Mtume.
Sallallahu alaihi
Sasa hadhara inapambwa na mambo mengi. Je, itakuwa ni dhambi au itakuwa ni halali kukualika?
wasallam. Itakuwa ni halali, hakuna dhambi.
Itakuwa ni halali. Je, mlango huo uko wazi, naweza nikakualika?
Uko wazi bila shaka.
Basi kama uko wazi, wewe sio ya ila kuku kwamba ukiwekwa pahala lazima ukutwe, unatembea huku na kule.
Basi angalau tupate mawasiliano yako ya simu ili watazamaji wetu nao wapate faida hii inshallah kheri.
Inshallah.
Naomba ututajie namba yako ya simu.
Namba yangu ya simu ni 0718 80 83 79. 0718 80 83 79. Hiyo ya Tigo. Nyingine ya Airtel 0785 53 50 33. 0785 53 50 33. Hizo ndio namba zangu, ukipiga muda wowote utanipata.
Una la ziada la kutuambia pengine kuhusu upatikanaji wako?
Hapana kwa
Pengine wewe ni mkazi wa Dar es Salaam hapa au ni wapi, ili tupate kujua.
kunipata hizo namba ukipiga muda wowote utanipata, na mtu atakaponipata tutafanya naye mazungumzo kupitia simu. Kama ataona hajaridhika na nataka nikutane na mimi, basi tutakutana tu.
Inshallah. Mashallah.
Nitamwambia wapi nilipo, atakuja, tutakutana, tutazungumza.
Kwa jina gani ili tupate kukuita?
Jina ile ile, jina langu maarufu Abdullah Rajab.
Mashallah.